Mimi ni mjasiriamali, ni mchungaji, ni mjasiriamali. Katika ujasiriamali wangu kuna wakati mwingine niliacha kanuni zile ambazo sehemu fulani nilisomea, nikaamua kujifungia kwenye box, na nikawa na hali fulani ya kuto kumvumilia mtu kwenye mapambano yangu ya maisha. Nikaja kugundua kumbe mtu anawezekana akawa mbaya sasa, lakini kesho akawa nini? Mzuri. Kama umeelewa mpigie Bwana Yesu makofi. Mtu anaweza akawa mbaya sasa, lakini kesho akawa nini? Mzuri. Weka hazina ya watu. Inawezekana kwako akawa amekuumiza, ni kweli, lakini kesho anaweza akawa na thamani kubwa sana. Kuna mtu mmoja tulitofautiana, na leo alipaswa kuwepo hapa. Nilimsamehe, lakini sikutaka ukaribu naye kwa sababu nilijua namba huyu mtu kama ananikwamisha. Lakini siku nimekaa hapa nikawaza, nikaamua kumpigia simu. Nilipompigia simu yule mtu akaja kwa haraka sana. Akasema, vipi ndugu yangu? Nikasema nimejisikia tu namba leo nizunguke na wewe. Huyu yeye ana hardware. Akasema, yani ulivyoniita moyo wangu ulilipuka, alafu ghafla nikawa na amani. Nini? Akasema nakumbuka jinsi tulivyopita tukatofautiana. Yule mtu wiki nzima kuanzia wiki iliyopita nikawa nazunguka zunguka naye kila mahali. Kumbe yule bwana ana network kubwa sana ya watu wakubwa. Akaanza akasema, hivi hivi kumbe hili na hili kwenye kampuni yako unafanya? Nikamwambia ndio. Twende sehemu. Tukaenda pale. Nikapata network kubwa kupitia yule mtu ambaye ikanifanya nikaona katika maisha yangu, katika mfumo wa ulimwengu wa sasa kutafuta baraka, huyu mtu kumbe alikuwa amebeba nini? Baraka zangu. Ndani ya wiki moja akanifanikishia kuniunganisha na watu wangapi? Watu 7. Wawili tayari nishafanya nao kazi kwa mamilioni ya fedha. Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukamwona mtu kama hana thamani kwa sasa, lakini kesho akawa na thamani. Na ndio maana nafundisha kitu kinachoitwa msamaha. Msamaha ni hazina kubwa sana inayoweza kufanya ukaishi na kuiona kesho yako iliyo njema. Kwa sababu gani? Hakuna gharama yoyote kumwambia mtu nimekusamehe. Ni ndani ya moyo wako tu kusema Bwana Mungu nisaidie. Leo nimeona nifundishe. Leo nimeona nifundishe nikusaidie mwana wa Mungu. Leo hakuna biashara ya mapepo kulipuana. Nahitaji kuweza kukusaidia ili uweze kutoka kwenye hiyo hali. Kiburi chako hakitokusaidia chochote. Kwa sababu gani? Sisi kanisa hapa tulipo tunawahitaji watu. Hata madirisha haya mnaposikia anaweka, hawaweki wanyama, wanaweka nini? Watu. Na kama tukiamua kuwafanya watu wakawa hawana thamani, wakawa hawana sio kichochote, hatuwezi kufanikisha yaliyo ya Bwana. Na kuna wakati wengine wachungaji wakishapata watu wawili watatu, akiwa na watu 10, basi kiburi kinafanya nini? Kinainuka. Wanatoa sadaka nzuri. Hawa watu 10 wanatoa zaka za kutosha. Mchungaji anamba yeye hana dhiki ya namna yoyote, basi anaweza kajibu chochote kinachotaka. Ni mtu ambaye ana upungufu wa ufahamu. Sio mchungaji yoyote, inawezekana mchungaji. Kuna watu wengine ni wachungaji lakini wana tatizo la afya ya akili. Wana tatizo la afya nini? Ya akili. Ni kweli mtumishi ana wito lakini ana tatizo la afya nini? Ya akili. Ndani yake shetani anamletea kiburi kinachompelekea yeye aone kama watu hawana thamani. Mbea wewe umenikwaza, atoka. Wewe umenikwaza, toka. Utafukuza wangapi? Ni lazima Mungu anatuambia tuvumiliane sisi kwa sisi, tubebane sisi kwa sisi, tuwe Wakristo. Yesu asifiwe sana. Maisha yako yanamhitaji mtu. Maisha yako kuinuliwa unahitaji mtu.
Hakuna mtu yoyote atakayeweza kufanikiwa kwenye maisha yake kama hajamhitaji mtu. Na kama hujaweza kumwachilia mtu wako aliyekuumiza, aliyekupitisha kwenye mapito, hautoweza kuona mema yako yakikujia. Yesu asifiwe sana. Hapa kuna kitu kimoja ambacho unapaswa kujifunza kanisa. Kitu kikubwa sana shetani anachokitumia kuweza kuwafanya Wakristo wengi sana waishi katika hatua ya utumwa ni kitu kinachoitwa msamaha. Msamaha nilitangulia kuzungumza kwamba ni gereza kubwa sana ambalo mwanadamu au Mkristo wa sasa amewekewa nalo pasipo yeye mwenyewe kujua. Na hii gereza linamfanya mtu aendelee kukaa katika hatua ya kutumikishwa. Na shetani huleta hii hali ili kumfanya huyu mtu aendelee kuwa miliki yake. Ninachotaka kuambia mwana wa Mungu, unataka kuwa salama, muombe Bwana akupe moyo wa kusamehe. Muombe Bwana akupe moyo wa kusamehe. Achana kuwabeba watu mioyoni mwako. Watu watakuumiza na hata wataweza kuondoa duniani kabla hujaweza kutimiza ndoto yako. Kila mmoja, kila Mkristo aliyopo mahali hapa ana ndoto. Kila mmoja hapa aliyopo ana ndoto. Haijalishi unaonekana kwa namna gani, haijalishi una umri wa namna gani, haijalishi hali yake ya kiuchumi iko vipi. Ninachojua Bwana kwa kila mmoja aliyeweza kumnunua kwa damu ya thamani, ndani yake ipo ndoto anayopaswa kuweza kufanya nini? Kuitimiza. Kuto kusamehe, watu wanadhani nini? Ni sifa. Kama mimi sio mwepesi wa kusamehe. Yaani wao wanadhani ni sifa, lakini kumbe ni gereza ambalo umejiwekea na shetani anataka kupeleka motoni. Na shetani anataka kupeleka mauti yako uweze kuiona haraka sana. Kristo wa sasa, shtuka uweze kumkimbia adui, kwa sababu hana nafasi tena, kwa sababu Mungu amekukumbuka na hakika atakutendea mema na anakupa neema ya kuweza kuachilia wote waliokuumiza moyo. Sema amen. Jambo la tano la kujifunza kwa haraka sana, kuweka mahusiano mazuri. Kuweka mahusiano mazuri na jamii. Kwa nini nazungumzia kuweka mahusiano mazuri na jamii? Jamii ndiye kielelezo cha kufanya wewe uweze kuiona kesho yako iliyo njema. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuona kesho yake iliyo njema kama jamii ambayo inamzunguka, kama jamii inayokutambua haijaweza kukupa nafasi ya kuwa karibu na wao. Nisikilize. Mtaji kwenye maisha yako ni watu. Narudia tena, mtaji kwenye maisha yako ni nani? Ni watu. Hata kama hauna marafiki, lakini usijifanye kama ni mwamba sana katika ulimwengu huu. Sema, mimi naishi maisha yangu sijali. Una tatizo kwenye kichwa. Una tatizo kwenye nini? Kwenye kichwa. Unamhitaji mtu. Narudia tena, unamhitaji nini? Mtu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kadhani hapa alipofika amefika kwa uwezo tu wa Mungu peke yake. Mungu anatumia watu. Narudia tena, Mungu anatumia watu kukufanikisha wewe. Acha kiburi. Yesu asifiwe sana. Kiburi ni sehemu ambayo inampeleka mtu abakie katika gereza ambalo linamfanya asiweze kupata baraka za kimungu, kwa sababu Mungu anatumia watu kuwabariki watu. Mungu anatumia watu kuwabariki nini? Watu. Jiungamanishe na watu, kuwa na mahusiano mazuri na watu. Wao watu ndio watakao kufanya uweze kuona mbele yako.